Habari za asubuhi mwanafamilia wa SportsHub. Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media. Tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na michezo, taarifa mbalimbali za michezo kupitia kipindi chetu cha SportsHub, ikiwa ni siku ya pili toka tuzindue kipindi chetu hiki, na kama unavyofahamu tupo katika kipindi cha usajili, hivyo kuna mengi ambayo yanajiri kila siku, kila kukicha kuna mambo mapya. Tunaenda kuzungumzia kuhusiana na Yanga kubakisha wachezaji wake wote muhimu na kuachia wachezaji watano mpaka sasa. Nini ambacho Yanga wamekiona mpaka kuona kwamba wasisajili wachezaji wengi sana na kubakisha wachezaji wao ambao walishiriki kwenye msimu wa 2024-25. Lakini pia tutaangazia ishu nzima ya Simba. Simba leo hii wana press conference. Nini ambacho inakuzungumzwa hapo? Ni wageni gani ambao Simba wako nao? Lakini pia kuelekea kambi ambayo inaenda kuipiga huko nchini Misri bila kukosea, Sostenes, right?
Mm.
Yes, lakini pia tutazungumzia kuhusiana na Azam. Jana tumeona afisa habari wa klabu ya Yanga ameweza kuzungumza zaka za kazi, amezungumza kwa mihemko sana, wanasema hivyo kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na sakata la Feisal, na Zaka za kazi anasema kwamba Simba hawawezi kutoa zaidi ya bilioni 2 kumnunua Feisal.
Mm, eh.
Lakini pia tutazungumzia Singida Big Stars ambao wao kimsingi wameweza kuuza wachezaji wao muhimu, wengi wameondoka, lakini hawajafanya usajili wowote licha ya kwamba Singida Black Stars wanaenda kutuwakilisha kimataifa. Nini ambacho Singida wana mpango kukifanya kwa sasa tutafahamu hapo. Lakini pia tutazungumzia kimataifa kuhusiana na AFCON, pia tutagusia hapo. Niko na Sostenes mwana wa Ndungulu. Ni aje mzee wangu?
Mm. Safi, wema? Uko vizuri?
Fresh tu, uko poa? Niko fresh kabisa.
Siku ya pili kwenye ubora wako.
Siku ya pili kama kawaida.
Siku ya pili kwenye ubora wako.
Ndugu yangu.
Unaupiga mwingi sana. Unaupiga mwingi na mimi nafurahi.
Okay.
Nafurahi kwa sababu nimeona hata mapokezi ya hii programu yetu imekuwa nzuri.
Ete.
Watu wameipokea vizuri.
Okay.
Na dereva kweli unaendesha vizuri.
Sosi, tusiwachoshe watazamaji.
Eh. Mm.
Tumeona sasa hivi sajili mbalimbali zinaendelea kwenye vilabu vyetu hivi ambavyo kimsingi vinaenda kutuwakilisha kimataifa.
Mm, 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 mm. Mm.
Unapozungumzia usajili tunazungumzia Azam, Simba, Yanga.
Mm, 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 mm.
Yaani hizi club tatu ndio kiuhalisia sajili zao waga ndo hizi timu zingine sawa zinafanya usajili, lakini waga mara nyingi wao washtushi sana.
Mm. Watu hawatazami sana.
Lakini kiuhalisia kabisa our big threes, our big three ndio wote na Singida.
Simba, Yanga, Azam. Sasa hivi na Singida kidogo watu wanasubiri usajili wake kwa sababu amekuwa akifanya sajili kubwa kubwa.
Yeah.
Unajua watu wanachotega wanapenda zile sajili kubwa. Kuna mchezaji Simba au ni ameenda Azam, kuna mchezaji Simba wanamtaka. Hizi sajili watu wengi wanaziwekea sana macho.
Okay.
Kwa hiyo naona hata sasa hivi vilabu mbalimbali vinajijenga. Mnyama Simba yuko busy kujenga timu yake, hivyo kila timu yuko busy kusajili.
Okay. Okay, wachezaji wa Simba ambao wengine wameshasajiliwa wameshaanza kuja kuripoti, yes, kwa ajili ya kuanza kujumuika na team pre-season.
Kuripoti. Kuripoti. Kuanza pre-season. Yes, yes.
Yes, Simba jana wamesajili mchezaji kutoka Kenya, right?
Kenya, Mohamed Babajeba.
Yes, Mohamed Baba Jepa.
Na huyu unajua alikuwa kwenye kambi ya timu ya taifa kuelekea CHAN.
Walimuimba sana.
Na jana asubuhi ameondoka bwana, ameona hamna. Na ujue CHAN inahusisha wachezaji wa ndani, wanacheza ligi ya ndani. Kwa hiyo ukishasajiliwa tu kwenda nje, basi wewe huna uwezo tena wa kucheza CHAN. Kwa hiyo Babajeba yeye ameamua kuichagua Simba kuliko kucheza CHAN. Na in fact amekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa ni mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Kenya Police. Kuna timu moja pale ligi kuu ya Kenya inaitwa Police. Yeye anatoka huko. Amekuwa ni mchezaji muhimili, mchezaji mzuri ambaye yeye ana uwezo mzuri wa kutokea pembeni. Lakini kwa mara chache amekuwa akicheza kutokea kama namba 10, lakini mara nyingi huwa anachezea kutoka pembeni. Ubora wake ni mtu ambaye cha kwanza anachosifika ni skills, uwezo wa kukaa na mali na kutembea nayo. Yaani ana ile namna, aina ile ya uchezaji kama ambavyo tunaona akina Elie Mpanzu, akina Pacome Zouzoua. Kama vile Kenya alishawahi kutoka Kachi Kahata, na hisi unamkumbuka Francis Kachi Kahata. Ni mtu ambaye ana uwezo huo pia. Naamini pia Mwalimu Fadlu amevutiwa na uwezo wake wa skills wa kutembea na mpira, speed yake, nadhani anataka kutengeneza hatari nyingine kama ambavyo ilivyo upande mmoja wa Elie Mpanzu. Naamini anataka kuwa na watu ambao wana aina ya uchezaji ule wa upande wa kushoto na upande wa kulia. Na Babajeba Kwa namna ambavyo amekuwa na mchango mkubwa kwenye kikosi cha Kenya Police. Naamini kama atakuja kwenye ubora ule, kuna kitu kikubwa ambacho tutaenda kukiona upande mwingine wa Simba ukiachana na upande ule wa Elie Mpanzu.
Okay. Kwa kuna kitu kinaenda kuongezwa hapa.
Yes. Yes, japo kuna namna watu wamekuwa na unajua sasa hivi Tanzania kuna watu wakisikia umeenda kusajili mchezaji nchi fulani, kuna namna kama wanakuwa na doubt hivi. Let's say sasa hivi washazoea Simba, Yanga kusajili wachezaji ni Congo, Ivory Coast, Zambia.
Ivory Coast
Yaani kuna mataifa ambayo wao wanaamini huku akitoka mchezaji anakuwa noma.
anakuwa noma yani.
Kuna mataifa ambayo wao wameshayatem kwamba sisi tumeshawazidi, hatuwezi kuchukua wachezaji. Nadhani zilivyoanza tetesi za Baba Jeba, mimi huwa napitia sana comments kwenye zile pages ambazo watu wanaandika transfer news. Watu Simba ameenda mpaka kuchukua mchezaji Kenya. Kenya vipi? Kenya watu tumewazidi, lakini wanasahau kwamba kuna watu ambao wameshakuja Tanzania walitoka hapo Kenya. Meddie Kagere japo sio Mkenya, lakini alikuja Simba akitoka kucheza ligi ya wapi?
Ya Kenya.
Ligi ya Kenya. Francis Kachikata alishakuja hapa, tunafahamu namna ambavyo alikuwa bora, alitoka ligi ya Kenya. Kipindi hicho cha nyuma walishakuja hapa kina Moses Odhiambo, kama utakuwa unakumbuka vizuri. Walikuja, walitoka Kenya, walifanya vizuri sana. Kina Boniface Ambani walitoka Kenya, walifanya vizuri sana. So mimi naamini cha kwanza nachoamini ni quality ya Baba Jeba ambayo anayo. Naamini kama Mwalimu Fadlu atakuja kuongeza vitu, na bahati nzuri Fadlu ambaye amemchagua Baba Jeba kwamba huyu mchezaji mimi namhitaji. So naamini mpaka Fadlu amemchagua, kuna kitu cha ziada ambacho amekiona. Mimi naamini tusubiri msimu ukianza tunaweza tukashuhudia vikubwa sana.
Okay. Nini ambacho nadhani Simba leo wanaenda kukitambulisha kwa mashabiki zao? Wanazungumza na waandishi wa habari. Tetesi nilisikia kwamba walikuwa wanafanya kazi na ile kampuni ya betting ya Tanzania MBet, wakaachana nayo na sasa hivi inatajwa kwamba unazungumzia sana kwa malkia, kwa malkia, kwa malkia, malkia.
Yes, Mbet. Yeah.
Watu wana
Kuna ile teaser moja walipost ile kutoka London mpaka Dar.
Yes, tetesi inasemekana kuna jambo.
Tetesi jambo kubwa wanataja ni Betway, wanaenda kuingia mkataba na kampuni ya Ubashiri, wanaenda kuchukua nafasi ya Mbet, lakini pia wanaenda kutangaza mipango kazi sasa kuelekea msimu mpya. Unajua sasa tunauendea msimu mpya. Timu ina mpango wa kusafiri kwenda Misri, kwenda kuweka kambi pale kwa ajili ya maandalizi ya msimu 2025 2026.
Yeah.
Lakini pia kumbuka Simba wana mzabuni mpya Jayrutty ambaye wakati anasaini mkataba, nakumbuka nilikuwepo, moja ya vitu ambavyo aliahidi ni kwa mara ya kwanza atazindua jezi za pre-season. So naamini pia hili jambo limeshaiva. Wanaweza wakatangaza jezi za pre-season, au leo ndo itakuwa siku ya kusema kwamba tutaenda kutangaza jezi za pre-season msimu unaokuja. Lakini pia jezi mpya. Unajua pia sasa hivi jezi mpya Azam wameshatoa jezi mpya za msimu unaokuja.
Yeah.
Yeah, wameshatoa. Kwa hiyo naamini pia ni tutaenda kusikia pia kuhusiana na jezi mpya. Kwa hiyo nadhani mambo ambayo yanaenda kuzungumzwa leo, ya kwanza ni kusaini mkataba wa mdhamini mkuu, lakini pia kutangaza mipango kazi ya safari kuelekea kwenda kuweka kambi Misri, lakini pia kuhusiana na majezi, jezi za pre-season na jezi za msimu kiujumla. Naamini hivi vitu ni vitu ambavyo vimeenda kuzungumzwa leo, ambapo Simba anaenda kuzungumza na waandishi wa habari.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nimeona pia kwa upande wa Yanga, tuzungumzie Yanga. Yanga msimu uliopita, misimu minne mfululizo amekuwa na performance nzuri sana kwenye kuanzia kimataifa hata hapa hapa nyumbani.
Naam.
Amechukua makombe yote kama anavyosema, kama alivyosema jana, right? Ni sababu pekee ambayo imefanya Yanga kuona kwamba hawahitaji wachezaji wengi, kufanya usajili wa wachezaji wengi zaidi kwa sasa, wabakishe wale watu ambao walikuwa tegemezi kwenye club na kuwaachia wale watano ambao kimsingi unaona kabisa kwamba kuondoka kwao Yanga hakutopunguza kitu chochote.
Yeah, ni sio hakuto, kuna wachezaji ambao wameondoka, ujue kama watapata replacement sahihi, tutazungumza mengine msimu unaokuja. Kuna mtu kama Khalid AUCHO. Unajua Khalid yeye ashajipambanua quality yake, uwezo wake. Ameondoka kwenye kosta ya Young Africans, amekuja Musa Bala Conte. Una uhakika atafanya kile ambacho alikifanya Khalid?
Uwezo wake si tunaujua, lakini
Tunaujua uwezo wa Khalid. Unajua kwenye wale wachezaji wanne watano ambao wamewatangaza, wanne ambao wamewatangaza kuachana nao mpaka sasa hivi, ni wachezaji wawili ambao Bado watu wanahitaji kuona replacement zao zitakuwa na uwezo. Ameondoka Stephane Aziz, huyu ameuzwa, ameenda kwenye kikosi cha Wydad Casablanca. Lakini ameondoka Jonas Gerard Mkude, hakuwa mchezaji tegemezi hivyo kwenye kikosi cha Young Africans. Ameondoka Kennedy Musonda, pia hakuwa mchezaji tegemezi hivyo kwenye kikosi cha Young Africans. Ameondoka Khalid Aucho. Khalid Aucho alikuwa ni muhimili haswa kwenye kikosi cha Young Africans. Sababu ambazo zinasemekana ameondoka kwenye kikosi cha Young Africans ni kupishana kwenye mahitaji. Sio kwenye pesa, hapana. Muda wa mkataba. Young Africans walimuofa Khalid mkataba wa mwaka mmoja. Khalid alikuwa anahitaji mkataba wa miaka miwili.
Miaka miwili.
Young Africans hawakuwa tayari kumpa Khalid mkataba wa miaka miwili. Then wakakubaliana, wakaridhiana, bwana, kama haiwezekani basi sawa, sisi tuishie hapa. Lakini Young Africans wali respect kile ambacho Khalid amekitoa kwenye misimu minne mfululizo.
Nini ambacho Yanga walikiona kwa Aucho mpaka tusikupe miaka miwili wewe?
Maji ya jioni, yani huhitaji kuzunguka. Ni maji, yani walishahisi kwamba huyu yani Young Africans ni vile tu walishindwa kumwacha moja kwa moja. Lakini yani unajua ile kwenye football huwa tunataka vilabu vizuri ambavyo vinafanya viko serious kwenye usajili, huwa hawafanyi replacement ghafla. Yani wanakuandaa kukuacha, yani wanamwandaa mtu wa kuchukua nafasi yako, huku anakuandaa kufanyeje?
Afwan.
Kuacha.
Kukuacha.
Walikuwa wanakupa mechi zote ucheze. Walikuwa wanakupa dakika 90, wataanza kukupa dakika 45, dakika 45 wanampa mtu mwingine.
Mwingine.
Muda utaenda watakupa dakika 30, dakika 70 wanakupa mtu, wanampa mtu mwingine. Ndicho ambacho Young Africans walikuwa wanakiandaa kwa Khalid Aucho. Lakini yawezekana unajua mmoja wa wachezaji professional ambao tumewahi kuwa nao kwenye ligi yetu ni Khalid Aucho. Kuangalia profession ya kwake, mahitaji ya kwake, akaona mkataba mwaka mmoja kwake sio sawa. Young Africans wakasema no, sisi wanakuacha. Lakini kwa taarifa ambazo mimi nilizonazo, bado ameachwa kwenye makundi ya Young Africans, asimame kama mshauri hata wakati huu sasa hivi ambao atakuwa nje ya Young Africans, kwa sababu ana respect na wanafahamu Khalid ni moja ambaye, Khalid Aucho ni moja ya wachezaji ambao wamekuwa na utumishi mzuri sana kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo
Mfia timu wanaita.
wamempa nafasi ile ya kuwa mshauri kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo sababu kubwa ya kumwacha naamini ni maji ya jioni. Kwa hiyo hoja yangu ilikuwa ni kuwa ameondoka Khalid Aucho. Je, una replacement sahihi ya kiungo mkabaji? Yaani huyu ambaye amekuja ataweza kufanya kile kitu ambacho Khalid amekifanya? Mimi nikwambie Ricky, moja ya vitu vigumu sio tu Tanzania, ni Afrika nadhani, hata dunia kwa ujumla, kupata kiungo mzuri wa mkabaji. Simba amehangaika kwa zaidi ya miaka 4 kupata replacement ya Tadeo Lwanga na James Kotei. Tena hata Tadeo Lwanga hakuwa kwenye ubora ule ambao Simba walikuwa wanahitaji, ambao walikuwa nao James Kotei. Aliondoka James Kotei akaja Tadeo. Tadeo nakumbuka amekuja, alianza ligi yake Zanzibar kwenye Kombe la Mapinduzi. Kila mmoja alikuwa anaja, huyu mbona kama bado hivi, kila tukimtazama bado. Baadaye akaja kuclick. Alifanya vizuri. Alivyoondoka Tadeo, Simba amehangaika sana kupata watu kwenye lile eneo la kiungo mkabaji. Wamekuja watu wengi, akina Sawadogo, amekuja akina Saidi Kanoti Putin, wamekuja watu wengi sana. Shida wanahangaika kupata mtu kwenye eneo la kiungo mkabaji. Sasa hivi Young Africans, mtu ambaye alikuwa roho kwenye lile eneo ameondoka, Khalid Aucho. Kwa hiyo hao watu ambao wameondoka, bado mimi natamani hasa zaidi kwenye eneo la Aziz Ki na Khalid Aucho kuona je, watu ambao wamewaleta kwenye eneo la Khalid amekuja Barakonte, kwenye eneo la Aziz amekuja Dumbia, amekuja Kouma. Bado nahitaji kuona je, watakuwa kwenye quality ya wao watu wawili ambao wameondoka.
Sawa, tuzungumzie pia na issue nzima ya Azam. Nimeona jana afisa habari wa klabu ya Azam Zaka Zakaz, sawa, amezungumza bana kuhusiana na issue nzima ya Feisal kutua Simba. Na Zaka amesema kwamba ili Feisal aweze kuondoka Simba, aweze kuondoka Azam kwenda Simba, inabidi Simba watoe zaidi ya bilioni 2.5, akimaanisha kwamba bilioni 1 ya kwenda Yanga, ambapo Yanga kwenye mkataba wao na Azam walisema kwamba ili uweze kumuuza huyu mchezaji kwenda Simba basi inabidi ulipe, inabidi hao Simba wanamtaka walipe bilioni 1 kwao.
Bilioni 1. Bilioni 1.
Umeelewa? Kwa hiyo naye anasema hawezi akauza, tuseme hata akiuza bilioni 2 bado hawezi kwenda sawa na hatuwezi kugawana hela sawa.
Yes. Yaani hatuwezi kugawana hela sawa. Yaani mimi na mchezaji, wewe upate bilioni 1, mimi nipate bilioni 1.
Kwa hiyo kwa haraka haraka tu ili iweze kumpata Aweze kumpata Fei, lazima ulipe zaidi ya bilioni 2 point something.
Fei
Na akasema Simba hawana huo uwezo.
Tulizungumza hapa jana kama unakumbuka vizuri, eh? Tulizungumza hapa jana kama unakumbuka vizuri, eh? Shida kubwa ya Fei na Simba na Azam ni Azam anahitaji pesa ndefu sana. Lakini mi nimemsikiliza jana, alifanya mahojiano na Crown Sports. Nimesikiliza mazungumzo yake, ni kama mtu ambaye alikuwa tayari amesha panic namna ambavyo anazungumza. Kwa haraka haraka mimi nilivyozungumza, nilivyoelewa kwenye yale mazungumzo ya Zaka nilivyomsikia, nilipata jibu itakuwa Feisal ameshazungumza na Simba. Yaani ukimsikiliza namna ambavyo Zaka alikuwa anazungumza, namna ambavyo anajenga hoja, namna ambavyo anajibu sakata lile la Feisal, nilipata picha. Yawezekana hata wao wanajua fika Feisal ameshasema yes kwa Simba.
Simba.
Kwa sababu namna ambavyo anazungumza, anasema kwamba Simba hawana hiyo hela, timu ambayo imenunuliwa kwa bilioni 20 inaweza kutoa zaidi ya bilioni 2 kununua kwa mchezaji. Kwa nini washindwe? Simba ashawahi kufanya biashara na Mamelodi, biashara ya Luis Miquissone kama utakuwa unakumbuka vizuri. Kujumlisha gharama zote, gharama za mishahara ndio ilikuwa inafika huko kwenye bilioni na kitu. Sasa kama alifanya ile biashara imefanyika 2022 nadhani, kama sio 2021 ndio imefanyika biashara ya Luis Miquissone. Mnyama huyu huwezi kujua leo amejipanga vipi. Amepata Jeruti wakati anaingia mkataba na Simba, aliwaambia atawasajilia mchezaji mmoja kipenzi cha mashabiki kwa gharama yoyote. Juzi nikaona kwenye comment kuna watu wanasema bosi yule mchezaji kipenzi kwa gharama yoyote basi tuletee Feisal. Nenda kwa hiyo mimi kwa haraka haraka kuna sehemu ile speech yake hapa, kuliko sehemu nilikuwa imeandikwa kwa maneno, naweza kuisoma hapa kwa haraka haraka. Anasema Azam haiwezi kumuuza Feisal kwenda Simba sababu Simba hiyo pesa hawana. Labda nikwambie mkataba wa Feisal una kipengele kama atauzwa kwenda Simba basi Yanga inabidi alipwe bilioni 1. Yaani kwenye mkataba imetajwa kabisa Simba. Sasa Simba atatoa shilingi ngapi ili Azam imlipe Yanga bilioni 1 na Azam abakiwe na hela? Ndio maana nasema Simba hiyo hela hawana, labda waje na bilioni 2.5 ili Yanga apewe bilioni 1, halafu Azam abakiwe na bilioni 1.5, sababu huwezi kuilipa Yanga bilioni 1 halafu sisi tubakiwe na hela ndogo au tusipate hela. Lazima sisi tupate hela kubwa zaidi. Biashara ya Azam na Simba juu ya Feisal haiwezi kufanyika. Yaani timu inayonunuliwa kwa bilioni 20 unavyoona, timu inayonunuliwa kwa bilioni 20 unavyoona inaweza kutoa hiyo pesa. Yaani timu nzima unaipata kwa bilioni 20. Wakati hiyo bilioni 20 hapa Azam tumenunua mabasi mawili. Ndio maana hizo tetesi zipo tunazitaendelea kuwepo kuwa Feisal anaenda Simba, lakini hilo haliwezi kutokea. Ni kama ameyataki Simba baada ya kuzungumza, yani ametoka kwenye kuzungumzia biashara.
Ila Simba wenyewe hajaongea chochote.
Simba hawajazungumza chochote. Yaani
Zaka waache bwana matajiri. Matajiri wanajua kumalizana vipi. Isije katokea cha Soa bana.
Umeona? Mimi ambacho nimeshangazwa, ameacha kuzungumzia biashara kwa sababu biashara kwenye mpira ujue haizuiliwi. Na huwezi wewe ukawa na jibu la upande wa pili kwamba nyinyi hamwezi kutoa hiyo hela bwana. Ameacha kuzungumza biashara, ameenda kuiattack Simba. Inauzwa bei, imeuzwa bilioni 20, timu ambayo imeuzwa bilioni 20 inaweza kutoa zaidi ya kwa mimi nilivyopata majibu ya haraka haraka.
Unakumbuka maneno ya mshikaji wako wa Singida Black Stars?
Black Stars, Jonathan Sowah.
Unakumbuka?
Alisema hivyo hivyo.
Afisa habari wako unamkumbuka?
Nakumbuka vizuri.
Alikuwa na tambo nyingi sana, alafu mwisho wa siku
Alikuwa na tambo nyingi sana, alikuwa anazungumza Soa, hakuna timu ambayo inaweza kumnunua Soa. Thamani ya Soa ni zaidi ya bilioni 2, lakini kilichokuwa kinatokea Soa inasemekana ameenda, wamepeana.
tena bure.
Wakuu wamezungumza, wamepeana.
Haya, kingine tuzungumzie issue nzima ya Singida. Singida Black Stars wanaenda kutuwakilisha kwenye kombe la shirikisho, right?
Na nilikuwa natamani tumsikie hapa afisa habari wao. Sijui kama atashika simu. Mpaka sasa hivi mbona wapo kimya? Unajua Singida ni moja ya timu ambazo zinaenda kuiwakilisha Singida ni moja ya timu ambazo zinaenda kuiwakilisha Tanzania kimataifa.
Ongelea kwenye mic bwana.
Lakini mpaka sasa hivi tunaona wapo kimya.
Kimya.
Shida ni nini?
Au wafu wanagawa tu wachezaji.
Wanawacha tu wachezaji. Shida imekuwa nini? Huyu hapa Hussein Masanza. Hussein Masanza.
Weka simu kwenye mic.
Mambo vipi?
Mambo vipi kakangu?
Salama salama, naendeleaje?
Bwana uko live kwenye mic za Rick Media. Samahani bwana, nimekupigia simu sijakujuza.
Lakini naamini wewe ndugu yangu utanipa ushirikiano.
Okay, sawa, hamna shida, karibu sana.
Safi, habari ya asubuhi bwana.
Kumekucha, Mungu ni mwema.
Bwana,
Mafua kidogo lakini tuko sawa. Niambie.
tulikuwa tunaizungumzia hapa Singida Black Stars. Tunafahamu mnaenda kuiwakilisha Tanzania kimataifa msimu unaokuja, na msimu karibia unaanza, timu nyingi zimeanza kuingia pre-season, lakini Singida Black Stars tumeona taarifa tu za kuwauza baadhi ya wachezaji, Jonathan Sowah, lakini pia Arthur Bada. Hatuoni Singida mkishusha mashine. Vipi mpaka sasa hivi Masanza, mbona mpo kimya?
Sisi tunaendelea na mipango yetu na kamati ziko busy kufanya kuhakikisha inafanyia kazi ripoti ya kiufundi ikiwemo eneo la usajili. Kwa hiyo kutambulisha au kutokutambulisha ni utashi wa klabu. Tunaona klabu nyingine zinatambulisha, hata sisi mbona tulitambulisha, tumemtambulisha Simchimba, tumemtambulisha Kijili. Lakini kwa kiasi kikubwa utambulisho huwa tunafanya kwenye siku ya Singida Big Day. Imekuwa ni utamaduni wetu kwamba wachezaji wetu asilimia kubwa huwa wanaonekana kwa mara ya kwanza kwenye siku ya Singida Big Day. So mashabiki waendelee kusubiri, timu inaendelea kufanya kazi kupitia viongozi wake wakati huu wa off season kuhakikisha kwamba mipango yote inaenda sawa. Muda ukifika kila kitu kitakuwa hadharani, wala wasiwe na wasiwasi.
Sawa, baadhi ya mashabiki na wadau wa Singida Black Stars nikawa wameanza kuingiwa na hofu hivi kwa sababu wanaona wachezaji wao muhimu na wachezaji ambao walikuwa tegemezi kwenye kikosi wanaondoka tu. Ameondoka Jonathan Sowah kwenda Simba, lakini Arthur Bada tumeona ametambulishwa JS Kabylie. Hussein Masanza, mna malengo gani na Singida Black Stars kuelekea msimu unaokuja?
Kwanza mashabiki wa Singida Black Stars hawatakiwi kuwa na hofu kwa sababu mara zote tumekuwa tukifanya vitu kimahesabu sana. Ukiona mpaka mchezaji anaondoka tayari imefanyika tathmini ya kiufundi kujua replacement yake inakuwaje. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, na tumeshadhihirisha eneo la scouting huwa tuko makini kiasi gani. Kwa hiyo waondoe hofu, ni watoe hofu, kila kitu kinafanyika kwa mipango na mikakati, na tunafahamu tunapofanya hatua hizi tunajua tunaendaje huko mbele. Kwa hiyo wanachotakiwa kujua tunafanyia kazi mambo mengi sana kwenye kikosi, kuna maboresho makubwa yanafanyika kuhakikisha kwamba tunaenda kushindana vizuri kwenye michuano. Tunajua tuna michuano mikubwa, michuano ya CAF, lakini pia tuna michuano ya ndani mingi. So kila kitu kimezingatiwa, kila kitu kinachofanyika hakifanyiki kwa bahati mbaya. Wavute subira, waiamini timu yao, waamini uongozi unachokifanya. Ni swala la muda tu, wataanza kuona kile ambacho tulichokuwa tunakiandaa, watakutana nacho kwenye msimu utakapoanza. Sasa hivi tunafikiria zaidi kuanza kambi yetu ya maandalizi na siku zimeisha. Tunatarajia kuanza tarehe 1 mwezi wa 8, kesho kutwa tu hapo, na muda wote kutoka sasa, kati ya siku mbili hizi, Miguel Gamondi atawasili rasmi nchini kwa ajili ya kuanza rasmi programu yake kule jijini Arusha. Na wachezaji tayari wameshapewa taarifa, watakao kuripoti tarehe 1 kambini. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa tunaanza kujiandaa kikamilifu, kuiandaa timu kwa maana ya kiufundi, kocha atakuwa na wasaidizi wake, lakini pia kama uongozi kuandaa mikakati kabambe ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri sana msimu 2025-26.
Masanza, kabla hatujaachana, kuna taarifa ya Edmund John kujiunga na kikosi cha Young Africans. Taarifa hizo ni za kweli?
Sasa hivi ni wakati wa tetesi, mtasikia mengi sana, lakini ukweli ukifika muda wake tutaweka wazi, itajulikana. Sasa hivi siwezi kuongelea mambo ya tetesi kwa sababu zimeshakuja nyingi na wengi wameona zimeishia pyu kama zilivyotokea. Lakini muda ukifika wana Singida watafahamu, wasubiri, wasiwe na haraka. Wasiumbishwe na tetesi za mitandaoni sasa hivi. Ikitokea biashara tutafanya, ikitokea chochote kile ambacho kitafanyika tutawapa taarifa.
Lakini mpaka sasa status ya Edmund John na Singida Black Stars ikoje?
Edmund ni mchezaji wa Singida Black Stars. Status ndio iko hivyo.
Sawa Masanza. Kwa hiyo rasmi kambi mtaenda kuiweka Arusha.
Ya, kambi tutaweka Arusha na itaanza tarehe 1 mwezi wa 8.
Ndugu yangu Masanza, mimi nikushukuru sana na nikutakie kila laheri, maandalizi mema kuelekea msimu unaokuja.
Asante sana ndugu zangu. Shukrani Rick Media.
Shukrani.
Nawapata ndugu zangu na nawakubali sana.
Singida Big Day iko karibu eh?
Inakaribia ndugu yangu, tutawapatia mwaliko.
Hapo tutatupatia matuja Singida huko.
Muhimu muhimu.
Haya ndugu yangu, mimi nikutakie kila laheri ndugu yangu.
Haya, pamoja sana.
Tumemsikiliza afisa habari wa klabu ya Singida Black Stars Sosi, kwa haraka haraka, kwa dakika zetu ziko chache sana zimebaki, tuzungumzie kimataifa kidogo. Kimataifa na usajili mbalimbali ambavyo kama vile huku inavyoendelea na huko napo tunafanya usajili
Lakini pia timu nyingi zinaingia kambini sasa hivi kwa ajili ya kufanya maandalizi ya msimu unaokuja. Nimeona Man City wameingia kambini, Liverpool pia nao wanasafiri kwenda kambini. Vilabu vingi vinaingia kambini kwa ajili ya maandalizi, lakini pia usajili unaendelea. Granit Xhaka, kumbuka alikuwepo Arsenal kwa kipindi fulani, akaondoka akaenda Bayer Leverkusen, anarudi EPL tena ndani ya Sunderland. Ni usajili ambao watu wengi wanautazama kwa namna ya pekee sana, namna ambavyo age ya Granit Xhaka miaka zaidi ya 30 sasa hivi, anaenda kwenye klabu ya Sunderland. Unajua Sunderland ni moja ya vilabu ambavyo vimestruggle sana kurudi EPL. Miaka 6 iliyopita ilikuwa mara yao ya mwisho kucheza EPL. Msimu 2016 2017 wamecheza EPL, wamepanda msimu huu, na msimu huu hawakupanda moja kwa moja, wamepanda kwa playoff. Walimaliza ligi daraja la kwanza, championship pale EPL wakiwa nafasi ya 4, wakacheza playoff wamepanda EPL. So nadhani moja ya sajili ambazo wanazifanya wanaifanya kwa ajili ya kwanza kuendelea kuweza kupambana kuto kushuka daraja tena. So ni sajili ambazo zinaendelea pale EPL, vilabu mbalimbali vinajipanga kuhakikisha wanakuwa na msimu bora unaokuja.
Okay.
Yes.
Sawa, mimi nashukuru sana mtazamaji wa Rick Media. Hii hapa ni SportsHub. Nilikuwa na Sostenes Ndunguru na Rick Media unapewa nguvu za kutosha na Jizo Sound, bila kuwasahau Magic Builders International, mabingwa kabisa wauzaji wa vifaa vya ujenzi kama vile bidhaa za ujenzi kama vile White Skim Wall Putty pamoja na Magic Gypsum Board. Till next time, tomorrow bana. Bye bye.